Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin. Amma ba'd. Alhamdulillah, ikhwatal iman, ndugu zangu watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Da'wa Kenya. Kwanza kabisa nachukua fursa hii ili kumpa shukrani za dhati yeye Maulana Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba akitaka jambo kuwa basi huiamurisha kwa kusema kun fayakun. Pili, namwambia rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedari wa umma, kipenzi cha umma, kipenzi cha Allah, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitumwa kwa ajili ya watu wote. Alhamdulillah, kwa wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Da'wa, kama tulivyowajuza kwamba tutakuwa na vipindi mbalimbali, haswa vipindi vya waliotoka gizani na kuingia katika nuru, yani bimaana ya watu waliotoka katika Ukristo ama katika madini mengine na kujiunga na dini ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, yani bimaana Uislamu. Alhamdulillah, leo nina vijana wawili hapa watatueleza majina yao, na baada ya kutueleza majina yao tutazungumza nao mambo mawili matatu, kwa maana ni vijana waliosilimu. Ukiwaangalia bado ni vijana wadogo kabisa, na watatueleza. Kwanza tutaangalia na upande wetu wa kulia. Ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani?
Harun.
Eh?
Harun.
Harun nani?
Harun Mbadi.
Mbadi. Harun Mbadi. Hiyo ni jina baada ya kusilimu au kabla ya kusilimu?
Kuslimu.
Okay, kabla hujasilimu ulikuwa unaitwa nani?
Charles.
Charles nani?
Charles Mbadi.
Charles Mbadi. Asante sana. Upande wangu wa pili, ndugu yangu unaitwa nani? Salamu alaikum.
Walaikum salam.
Ndio, kwa majina unaitwa nani?
Ismail Yasin.
Ismail Yasin. Ismail Yasin, kabla ya kusilimu unaitwa nani?
Matthew Ongara.
Matthew Ongara. Ndugu Matthew Ongara, tukianza na wewe ni kwamba wewe umesilimu, na umesilimu mwaka gani?
Mwaka iliyopita.
Mwaka iliyopita. Sasa hivi umemaliza mwaka mmoja katika Uislamu.
Naam.
Okay, asante sana. Kilichokuvutia ama kilichokufanya wewe mpaka ukakubali kuwa Muislamu ama kusilimu ama kujiunga na dini hii ya Uislamu ni jambo lipi?
Kenye ambacho ilinifurahisha, nilikuwa naona napotea sana. Sasa nikakujua na rafiki yangu mmoja anaitwa Khalfan. Akakuja kutuhubiria pale nje tukiwa vijana. Mimi nikasikia mahubiri yake na nikamwamua kukuja kusilimu, nikamwambia nataka kusilimu kuwa Muislamu.
Okay, unasema ulisikia mahubiri ama ulisikia maneno mazuri kutoka kwa Halifani ambaye kwamba alikuwa ni rafiki yako. Katika yale mazuri ambayo kwamba Halifani alikuhubiria, mojawapo unaweza kunitajia, pengine alikuhubiria akasema hivi hivi hivi.
Aliniambia Uislamu ni dini ya haki. Na alikuwa anasema ukiingia kwenye Uislamu maneno yako yanakuendea vizuri sana. Na yenyewe hadi wa leo naona maneno yangu yanaendelea vizuri sana. Nilikuwa napotea wakati nilikuwa Mkristo. Nilikuwa siendi kanisani, najihusisha na vitu zingine yani.
Yaani unajihusisha na mambo mengine ya vijana vijana. Kwa hivyo ulikuwa unaenda katika kanisa gani ama mlikuwa mnashiriki kanisa gani kama familia yenu?
PAG.
PAG. Asante sana. Je, ni tofauti gani pengine umeiona katika Uislamu na PAG?
Yenyewe kanisani, huko hivyo kanisani watu walikuwa wanafanya mambo zao sana. Na wakati Khalfan alituhubiria huku, alikuwa anatueleza maneno mazuri kwenye Uislamu. Sasa mimi nikaona kwenye kanisa pasta na mambo zake, nikaona hapana, sasa nikaacha kuenda kanisani.
Okay, asante sana. Huyu ndugu yetu ulisema unaitwa nani?
Matthew, nilikuwa naitwa Matthew.
Matthew, sasa hivi
Ismail Yasin.
Ismail Yasin. Kwa wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Koech Abubakar Da'wa katika Jamhuri ya Kenya, leo tukiwa katika kipindi chetu, kipindi kipendacho, kipindi cha waliotoka katika nuru, waliotoka katika giza na kwenda katika nuru, yani bimaana watu walioacha madhehebu na madini mbalimbali ya upotovu na wakafata mila ya baba yetu Ibrahimu, nayo ni Uislamu. Kijana ulisema unaitwa nani?
Harun.
Harun. Harun, jina lako la pili ulisema unaitwa nani?
Mbadi.
Harun Badi. Harun Badi, kabla ya kusilimu na wewe ulikuwa katika kanisa gani?
Liauka.
Eh?
Liauka.
Liauka, sijawahi kusikia tangu kuzaliwa. Liauka ni dhehebu ama
Kanisa ya Waluhya.
Oh, kanisa ya Waluhya. Inaitwa Liauka. Sijawahi kusikia mnapiga ngoma dudu dudu dudu, si ndio? Asante sana. Kabla ya kusilimu ndugu yangu, ama kilichokufanya wewe mpaka ukawa leo umekubali Uislamu ni nini?
Mimi niliona Waislamu hupenda kuomba kila siku, wako na roho mzuri, Wakiona mtu ako na shida wanamsaidia, hawezi acha mtu akihangaika.
Kwa hivyo wewe wakati uliamua kusilimu, je, na naona bado wewe ni kijana mdogo, je, uko skuli unasoma?
Ndio.
Uko primary, secondary ama uko kiwango gani ya elimu?
Niko secondary.
Secondary. Je, mzazi wako au wazazi wako wanajua kwamba wewe ni Muislamu ama ulisilimu?
Ndio wanajua.
Na walisemaje walipokuona siku ya kwanza umesilimu? Walisema vipi?
Waliniambia huko penye nenda nijichunge, sio pazuri. Mimi nikawaambia huko ni kuzuri, watu hupenda kuomba kila siku, sio mpaka Jumapili ili wafike waombe. Kaambia huko tunaomba tu Mungu tu mmoja. Wakaniambia usiende huko, huko sio kuzuri. Huko watu wanashinda na makanzu kila saa, wanaonekana onekana kama wachawi. Lakini mi sikukubali. Naona kama wananidanganya.
Ndio. Kwa hivyo wazazi wako waliona Waislamu wanaposhinda na kanzu kidogo hawakupendelea, wakaona kama pengine Waislamu wana mambo ya uchawi uchawi, uganga uganga, sio? Okay. Sasa ndugu yangu, tangu usilimu na muda gani?
Na miaka moja.
Mwaka moja. Asante sana. Na wewe kilichokufanya wewe mpaka ukakubali kusilimu au kuwa Muislamu ni jambo lipi?
Mimi nilipokuwa nyumbani, kuna rafiki mmoja alitukujia, ametukua na huyo Khalfan, ndiye aliweza kutuelezea mambo kuhusu na Uislamu, jinsi Uislamu kuna mambo mazuri, jinsi wana mafundisho yao mazuri. Ndio ikabidi ikafika hadi pahali nikakubali kusilimu.
Asante sana. Siku ya kwanza uliposilimu ulijihisi vipi? Kwa maana ulijihisi vipi?
Nilifurahi kwa sababu wenye nilisilimu tulianza kufunzwa mambo kuhusu ambapo siku ya mwisho vile, na tena tukafunzwa venye ukimsaidia mtu unapata thawabu, na thawabu ni baraka, na ambapo thawabu yako inaongezeka utaenda huko mbinguni.
Yaani utaenda katika janna. Basi kwa wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Koech Abubakar Dawa Kenya, leo tuko katika kipindi chetu cha simulizi na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wao ni wageni katika Uislamu. Ukiangalia bado ni vijana wadogo sana, na ametueleza ndugu yetu aliposilimu yeye bado anasoma na nini, na sasa hivi wazazi mkono sasa hivi tangu uliposilimu na mwaka moja, una uhusiano gani wewe baina yako na wazazi wako? Je, ni kama pale mwanzo uliposilimu ulipokuambia hii dini unaoingia ni dini ya watu wanapenda kushinda na makanzu, watu wachawi wachawi. Sasa hivi wanaona tabia zako zimebadilika ama wanaonaje?
Ona zimebadilika kwa sababu kila siku mimi huenda kuswali. Kwanza wananiambia siku hizi umekuwa mtoto mzuri, siku hizi husumbui. Wananiambia shida yako ni gani kwani siku hizi? Mimi naambia siku hizi tunapata mafundisho mema huko msikitini. Mafundisho mema, tunakatazwa tusiibe, tusidhulumu watu. Ndio hadi wanakubali na kuwa na uhusiano mzuri na mimi.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi wewe na wazazi wako uhusiano wenu ni uhusiano mzuri kweli?
Ndio.
Asante sana. Na ndugu yangu tukirudi kwako ulisema, hebu tukumbushe majina yako. Unajua mara nyingine uzee nao umekuja, mara nyingine tutakuwa na watu kusahau haraka. Ulisema unaitwa nani?
Ismail Yasin.
Ismail Yasin. Je, bwana Ismail Yasin ama ndugu Ismail Yasin, ulisema unasoma bado ama ulimaliza?
Bado nasoma.
Uko primary ama secondary?
Sekondari.
Uko secondary. Asante. Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Je, na wewe pia uliposilimu na ukaenda nyumbani hali ya kuwa wewe ni Muislamu, pengine umevalishwa kanzu na kofia, wazazi walikuona walishtuka sana, ilikuwa ama ilikuwa vipi? Hebu tupatie habari kidogo.
Walishtuka sana kwa sababu hawakuwahi tegemea kwa maisha yao ndakuwa Muislamu. Sasa nilipofika waliniambia kuwa siishi hiyo nyumba, natoka hiyo nyumba niende niishi na Waislamu pia ambayo nimetoka. Kuna anko wangu mmoja alikuwa aliishi kufanya kazi kwa Waislamu, akakuja akawaambia Uislamu si dini mbaya na Uislamu si uchawi ama nini. Uislamu ni dini mzuri. Sasa ndo nikaambia wazazi wangu, lakini bado walikataa sana. Lakini sasa saa hii walinikubali juu waliona nimebadilika. Nilikuwa sisomi, nilikuwa naenda shule siku moja moja, lakini siku hizi nasoma, naenda shuleni.
Ndio.
Sikai hapo nje, nakaa ndani ya nyumba nikisoma masomo ya dini na shule na naenda msikitini.
Mashallah. Mashallah, mashallah, kijana wetu, kijana ambaye kwamba baada ya kusilimu kwake na unamuona bado kijana mdogo, alipenda Uislamu na alikuwa katika wakati huo kisilimu alikuwa bado primary ama alikuwa ndio secondary?
Nilikuwa primary.
Alikuwa primary class 8 7.
8.
Asante sana. Kijana ndugu yetu nasimulia kwamba yeye aliposilimu ama alipojiunga na Uislamu bado alikuwa katika shule ya primary na baadaye sasa hivi yuko secondary, na wazazi wake walimsusia kwa muda, lakini alipokuja mjomba wake ama anko yake ambaye kwamba aliwahi kufanya kazi kwa Waislamu na akamwambia, bana jamani, Uislamu si dini mbaya, ni dini nzuri. Na pia vile vile kutokana na tabia za kijana anasimulia, anasema ya kwamba yeye alikuwa kijana mkorofi sana. Masomo ya shule alikuwa kaenda siku moja moja, lakini tangu aliposilimu kuna mabadiliko makubwa. Mojawapo ni kwamba sasa hivi shule anatilia maanani, na pia vile vile kando na shule kutilia maanani, pia vile vile anaheshimu wazazi kama inavyostahili, kama Uislamu ulivyofundisha. Ndugu yangu, ndio wewe, tofauti gani pengine unaweza kuniambia umeweza kuiona kati ya Uislamu na Ukristo, na tofauti gani ambapo kwamba wazazi wako wameona wewe ukiwa Muislamu na wakati ulikuwa Mkristo, ilikuwaje? Tuelezee.
Nikiwa Mkristo nilikuwa naishi kutusi wazazi wangu na wafanya kaa wenye si wazazi wangu, yaani wakiniita mi siitikii, naendelea na maneno zangu huko na marafiki zangu. Lakini tangu niingie kwa Uislamu, siku hizi nawasikia wazazi wangu na watii, hadi wajui kaa ni mimi, wanaona kaa sio mimi, wanaona kaa ni mtu mwingine ambaye amekuja. Sasa hivyo tu.
Asante sana. Kwa hivyo ndugu yangu anasimulia kwamba wazazi wake wanaona tofauti kubwa sana kati ya yani Uislamu, kijana wao alipokuwa Muislamu na kijana wao alipokuwa Mkristo, sasa hivi ni Muislamu. Mabadiliko yamebadilika kitarbia na pia vile vile hali. Na je, marafiki zako wale ambao kwamba pengine mlisoma nao, mliishi nao, je, walichukulia vipi wewe walipoona kwamba wewe umesilimu?
Walichukulia vibaya sana, walikuwa wananiambia Uislamu sio dini. Lakini mimi bado nawaambia Uislamu ni dini. Walikuwa tu wanabishana, mimi ndio naenda kuambia wazazi wangu pe nimeingia nimeenda kupotea sana. Lakini sasa sasa hivi wazazi wangu wameona sipotei. Niko kwenye mwangaza.
Asante sana. Wazazi wako wanashiriki na kanisa gani?
PAG.
PAG. Asante sana. Kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa, kwa yule ambaye kwamba bado hajaweza kusubscribe katika chaneli yetu ya Koech Abubakar Dawa Kenya, na wale hawajaweza kushare na kulike video zetu, inshallah waweze kufanya hivyo ili video kama hivi iweze kuwafikia wengi. Hao ni vijana wadogo, vijana ambao kwamba dunia leo tukiangalia katika maeneo yetu ama mji wetu wa Ronda, tunasikia kuna vijana wanapigana kila siku, wanauana. Kuna genge inaitwa TZ, kuna genge inaitwa fulani, wanapigana mavisu, wanauana hali kinyama. Vijana kama hawa wadogo wameingilia mihadharati, kuvuta bangi, wengine pia vile vile kula hizi mirungi, muguka, wengine pia vile vile kuwa ni watu ambao kwamba hawana maadili mema katika jamii. Lakini leo ukiangalia vijana kama hawa ni mfano mzuri ambao kwamba ni mfano wa kuigwa. Baada ya wao kusilimu kwao, alhamdulillah, sasa hivi nimekutana nao katika wakati wa dhuhuri, nikasema tuzungumze nao mambo mawili matatu. Naam, kijana wangu, wewe ni kama kijana wangu kabisa, kwa maana umri wako ni kama kijana wangu kabisa. Kwa hivyo unasema kwamba wewe kutokana na ulipokuwa Mkristo na sasa hivi wewe ni Muislamu, unaona kuna tofauti kubwa?
Ndio, kwa sababu sisi kama sasa hivi mimi ni Muislamu, kuanzia asubuhi mpaka jioni sisi huswali swala tano, na katika hizi swala tano hutufaidi tena sana. Kwanza hii asubuhi na hii ya 6
Ya magharibi to magharibi.
Magharibi hutufaidi sana kwa sababu hizo ndizo kuna thawabu mingi tena sana.
Inshallah. Okay. Sasa ndugu yangu, kwa wale vijana kama wewe wanaokutizama na bado hawajakata shauri ya kuwa Waislamu, unapenda kuwahusia nini ama unangependa kuwaambia nini ndugu yangu?
Naweza penda kwambia nyinyi ambao nyinyi si Waislamu muweze kujiunga katika dini ya Kiislamu, dini mzuri tena sana, kuna mafundisho mema na pia mambo mingi mema ambayo iko hapa duniani.
Asante sana. Utapokea zawadi yangu ya kitabu cha sala. Vitabu hizi alhamdulillah ni vitabu kwamba vitabu vya sala, Mara nyingi tunavipata kupitia msikiti wa Jamia Mosque Nairobi, wanachapisha na wanavitoa bure, na vitabu hivi pia vile vile sisi nazo tunazitoa bure kwa ajili ya watu ambao kwamba pengine bado hawajapata mwongozo zaidi. Hii kitabu chako hichi utapata, na utapata nakala moja hapa pia, pamphlets moja kwa Kiingereza, moja kwa Kiswahili. Na ndugu yangu naye pia vile vile atapata kama mwenzake alivyopata inshallah kitabu kimoja na nini na nini. Asante sana, na sitawacha kukupatia nakala moja kusoma, nakala moja kwa ajili ya kusoma.
Shukran.
Karibu sana. Ungependa kuambia nini wale ambao kwamba pengine bado hawajakuwa Waislamu na bado mguu mmoja kwa nje, mguu mmoja kwa ungependa kuambiaje?
Ningependa kuambia Uislamu ni dini ya haki na Uislamu ndo ambayo inaongoza. Uislamu ukiingia unakuwa mtu mzuri sana. Kama sahii nimetoka msikitini, kama singekuwa Muislamu sahii ningekuwa kwa mambo zangu huko hivyo na marafiki zangu.
Basi asante sana, asante sana, shukrani ndugu zangu, vijana wangu. Allah wazidi kuongoza na azidi kuwapatia mwongozo huo, na mshikamane na ibada, na inshallah tabia zenu ziwe nzuri zaidi tena zaidi ya hapo, ili wazazi wenu pia wavutiwe wao kuja katika Uislamu au kupenda Uislamu. Kwa hivyo alhamdulillah, ndugu mpenzi, ndugu watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, ni kwamba alhamdulillah tunajaribu kuwafikia kila aliyetoa kalima la ilaha illallah ama kila aliyesema kalima la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, yani bimaana kila aliyejinyenyekeza na kuingia katika Uislamu, basi tunawafikia na tunahojiana nao katika vipindi vyetu, vipindi ama kipindi mpendacho, kipindi cha waliotoka katika giza na waliotoka katika giza na kuingia katika nuru, yani bimaana Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani sura ya 6 aya 121, aya 121, Mwenyezi Mungu anasema, na aliyekuwa maiti tukamuisha, yani aliyekuwa maiti, yani aliyekuwa kafiri ama mtu kafiri ama mtu ambaye kwamba si Muislamu hufananishwa na maiti, kisha tukamuisha, yani tukampatia Uislamu, yani bimaana mtu ambaye kwamba amesilimu ama mtu amepata Uislamu ni mtu ambaye kwamba yuko hai, ama Muislamu mtu yuko hai, na yule ambaye kwamba hajapata Uislamu ama ule bado hajaingia katika Uislamu ni mfu, ni maiti. Kwa hivyo tunashukuru alhamdulillah kwa neema ya Uislamu, kwa maana Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani sura ya 3 au sura ya 2 aya 38, anasema Uislamu ni pambo lake Mwenyezi Mungu aliyotupamba. Uislamu ni pambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotupamba. Basi na nyinyi vile vile kuweni Waislamu wale ambao kwamba hawajakuwa Waislamu. Na pia vile vile Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala au Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume Muhammad, leo nimewakamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na kukupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Mwenyezi Mungu amependa sisi tuwe Waislamu, alhamdulillah. Kwa Muislamu si ujanja wetu, kwa Uislamu si kwamba kuna chochote ambayo kwamba pengine tulimuunga nao Mwenyezi Mungu. Leo majamii zetu, leo familia zetu, idadi kubwa ni watu wanaotoka upande wa pili, yani bimaana wa Kristo, sio Waislamu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, alhamdulillah, tunazidi kuhimiza ya kwamba tuweze kuungana mkono katika jitihada hizi za dawa kupeleka Uislamu mbele. Na alhamdulillah, kwa yote ambayo kwamba angependa kuzungumza na Koech Abubakar Dawa, ama angependa pengine kuona jambo lolote kuchangia makanzu, tunahitaji makanzu, tunahitaji kofia, makofia, tunahitaji vitabu vya aina mbalimbali. Hii yote ni jitihada Muislamu. Piga simu niambie shekhe, vitabu vitapatikanaje? Vitabu vitapatikana wapi? Tunahitaji vitabu kama hivi, lazima tuende Nairobi tuweze kuvichukua. Unaona, lazima tuende Nairobi tuweze tuende kuchukua vitabu kama hizi, na bado pia vile vitabu vinapatikana kwa wingi sana, ili hawa ndugu zetu pia vile vile nao waweze kupata vitabu vingi inshallah. Jazakallahu khair, barakallahu fikum. Ikhwat al-iman, namba zangu za simu ni 0725 237763 0725 23 77 63. Kwa yote mwenye kanzu unaweza kununua dazeni moja ya kofia, dazeni moja ya kanzu kwa ajili ya watu vijana kama hawa, kuwapatia moyo na kuwapatia motisha, wajue ya kwamba wako na ndugu zao, wako na watu wao ambao kwamba wanaweza kukaa nao na wakaweza kuwajali. Tunahitaji kofia, tunahitaji makanzu, tunahitaji mambo mengi tu. Na ndugu Muislamu, ukiona mchango wako, ukiona jambo lolote, namba zangu za simu ni hizo 0725 23 77 63. Kwa hivyo tunatamatisha kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Asanteni.